Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewataka wakurugenzi watendaji wa kusimamia kikamilifu makusanyo na matumizi ya fedha zinazokusanywa na kupelekwa kwenye maeneo yao kwa ajili ya maendeleo.
Miji na.
Ametoa maagizo hayo leo Juni 12 ya mwaka 2024 kwenye mkutano mkuu wa 14 wa Taasisi ya Maboresho ya Serikali za Mitaa, mkutano unaofanyika kwa siku tatu jijini Arusha kwenye kituo cha kimataifa cha mikutano AICC.
Inatupatia mwanga muhimu katika kufikia lengo letu la kujenga jamii yenye huduma bora na zenye ubora. Leo tunakusanyika hapa kujadili masuala yanayohusu nguvu kazi yetu ambayo ndio msingi wa mafanikio katika utoaji wa huduma kwa wananchi wetu. Tunatambua kuwa watumishi wa serikali za mitaa ndio nguvu kazi ya msingi ndani ya serikali katika kutekeleza sera na mipango ya maendeleo katika ngazi ya nchi hii. Watumishi hao tunao wale wanaochangia kwa kiasi kikubwa katika kufanikisha malengo endelevu, lakini wako ambao wanasimamia utekelezaji huo uweze kuwa na maendeleo endelevu katika kutoa huduma muhimu kwa jamii. Kila mmoja kwa nafasi yake, uwe msimamizi lakini pia mtekelezaji, lengo letu ni moja. Na tunachotaka sasa ni kufikia kiwango, na ili kufikia kiwango cha ubora na ufanisi katika utoaji huduma ni muhimu sana kufanya uwekezaji katika uboreshaji wa nguvu kazi yetu. Hii inahusisha masuala kama haya ya mafunzo ambayo yatapatikana kupitia siku hizi tatu, lakini uendelezaji wa stadi, mazingira bora ya kufanyia kazi yajadiliwe, motisha zinazotolewa kwa watumishi wetu wa umma nako pia iangaliwe, na mifumo mbalimbali ya udhibiti ya usimamizi nayo pia izungumzwe. Lakini pia muone namna ya kufanya tathmini ya utendaji wetu wa kila siku kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Tathmini hizi zitakuja kuibua mazuri yote ambayo tunayafanya, mafanikio tuliyoyapata, changamoto tulizozipitia na kuweka mkakati mpya kwa ajili ya utekelezaji. Ndugu wajumbe wa mkutano huu, wageni waalikwa na viongozi wote ambao mko hapa pia kutoka Chama cha Mapinduzi, kwa kuzingatia umuhimu wa kauli mbiu ya mkutano huu, tunahimizwa sana kuchangia mawazo, uzoefu na mapendekezo ya vitendo katika kuboresha nguvu kazi ya watumishi wa serikali za mitaa. Tukiungana kufanya kazi kwa bidii, tunaweza kufikia malengo, na lengo letu ni kutoa huduma bora na zenye ubora kwa wananchi. Utoaji wa huduma bora hizi katika mamlaka ya serikali za mitaa ndio lengo ambalo serikali wakati wote inalitupia macho kwa karibu. Tunahitaji kuwa na mikakati thabiti ya kuboresha huduma zetu ili kukidhi mahitaji ya wananchi wetu na kuleta mabadiliko chanya kwenye jamii zetu. Hivyo kupitia kauli mbiu za ajenda za mkutano huu, iko sababu na iko haja ambayo tunaiona kwamba ina manufaa makubwa. Na manufaa ambayo tunayaona, ambayo tunatarajia kuyapata, la kwanza ni kuimarika kwa mifumo ya rasilimali watu ambayo ni msingi wa mafanikio katika utoaji huduma. Lakini pia mifumo ya rasilimali watu ni moyo wa utumishi wa umma, na hivyo basi tunahitaji kuhakikisha kuwa tuwe na mifumo imara inayojali haki za watumishi wetu, lakini pia na uwajibikaji. Hii ni pamoja na kufuata kanuni zote za utumishi zile za mwaka 2022 ambazo pia zitakumbushwa kupitia mada iliyowekwa na kuhakikisha kuwa kuna usawa na uwazi katika utoaji wa fursa za ajira na uendelevu wake. Ya pili ni kuimarika kwa nidhamu na maadili katika utumishi wa umma, kwa kuhakikisha kwamba kila mtumishi wa umma anazingatia maadili. Tunaposema maadili, tunazungumzia pia kuwa na nidhamu katika utekelezaji wake. Nidhamu ni pamoja na kufuata sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma ambazo ndio zinazotuongoza katika kufanya kazi zetu za kila siku. Tatu, kadhalika kujengeana uwezo na uelewa juu ya masuala maadili na uzalendo ni muhimu sana katika kujenga jamii imara na yenye dira sahihi. Sote tu watumishi wa umma kwa ngazi ya mikoa na wilaya. Ngazi zote hizi ni tegemewa na serikali katika kuwafikia wananchi. Wako ambao wanafanya kazi za uratibu, lakini wako ambao wanafanya kazi za utendaji wa kila siku. Sote tunaishi katika wakati ambao tunahitaji Kuona mafanikio yanawafikia wananchi. Na hivyo masuala haya yanahitaji kupewa kipaumbele cha juu katika mkakati wetu kwa wajumbe wa mkutano huu kama watendaji wakuu kwenye maeneo yetu kujitambua na kuona kwamba dhamana mliopewa ni muhimu ndani ya serikali. Lakini la nne, tunahitaji kuimarika kwa upatikanaji wa mapato na fedha ambazo ni msingi wa uwezo wetu wa huduma. Na hili huwa tunalisema sana hata tunapofanya ziara kwamba tunayo mapato ya aina mbili ambayo sisi tunayaratibu na kuyafikisha kwa wananchi. Mapato kutoka serikali kuu ambayo yanakuja na maelekezo kwa miradi maalum, lakini mapato ya ndani mnayoyakusanya kwenye maeneo yenu na kupata nafasi ya kuyapangia matumizi, nayo pia lazima tuimarishe utunzaji wake na upelekaji wake kwa wananchi. Hapa tunahitaji kujadili namna ya kuwa na mifumo imara ya kukusanya lakini kusimamia mapato yote ya aina mbili ili kuhakikisha kuwa tunatumia rasilimali zetu kwa ufanisi na uwazi unaofanya matumizi yake kuwa yanaleta manufaa. Masuala mapato ya fedha yanahusiana moja kwa moja na uwezo wetu wa kutoa huduma bora kwa wananchi. Kadiri tunavyokusanya ndivyo tunavyoweza kujenga miradi, tunavyoweza kutekeleza majukumu yetu. Na kwa hiyo tunahitaji kuhakikisha kuwa tunakuwa na mifumo madhubuti inayotuongoza kwenye makusanyo na kudhibiti mapato hayo na hatimaye kuyafikisha kwenye mamlaka zinazotakiwa ikiwemo mabaraza ya madiwani kwenye maeneo yetu. Lakini mwisho, kauli mbiu hii na mada ambazo zitawasilishwa hapa zisisitize sana udhibiti wa mapato tunayopata. Tudhibiti upotevu wa mapato, tudhibiti uharibifu wa mali, wizi kwenye halmashauri udhibitiwe. Idara hili lizungumzwe, kila mmoja atoke na mkakati wa namna kwenda kudhibiti mapato ya fedha ya serikali. Wote mnajua kwamba wakati wote tumekuwa tukilaumiwa kutotunza mali na fedha za umma kwenye ngazi zetu za halmashauri. Na wote mnajua kwamba Watanzania wanajua kwamba yako maeneo hatujawa imara katika kutunza mapato yetu. Hii ni dosari ambayo natakiwa kuizungumza kwenye mkutano huu. Hili ni eneo ambalo lazima mweke mkakati wa udhibiti.
Naye mwenyekiti wa Taasisi ya Maboresho ya Serikali za Mitaa Tanzania TOA Bwana Albert Msovela amesema kutokamilika kwa sera ya ugatuaji wa madaraka ni kikwazo katika maboresho ya serikali za mitaa na uharaka katika kuwaletea maendeleo wananchi wa Tanzania. Amezungumza hayo wakati wa kumkaribisha Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa katika ufunguzi wa mkutano mkuu wa Taasisi ya Maboresho ya Serikali za Mitaa Tanzania.
Katika utekelezaji wa dhana ya ugatuaji wa madaraka kuna changamoto kadha zimejitokeza, ikiwa ni pamoja na kutokamilika kwa sera ya taifa ya ugatuaji wa madaraka ambayo itatoa dira kwa taasisi zote namna ya kutekeleza dhana ya ugatuaji wa madaraka, kusitishwa kwa ruzuku ya serikali za mitaa mwaka 2017 ambapo halmashauri hazina fedha za kutekeleza majukumu yao kulingana na mahitaji yao, kwani fedha zote zinazopelekwa zina maelekezo mahususi. Aidha, halmashauri hazina watumishi wa kutosha kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za kuwahudumia wananchi pamoja na zana za kufanyia kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ombi letu kwako, tunaomba tuendelee kushauri juu ya uharakishaji wa usimamizi na ufuatiliaji wa sera ya taifa ya ugatuaji wa madaraka, kurahisisha uratibu wa utoaji wa huduma kwa wananchi kupitia jitihada zao wenyewe. Aidha, tunaomba ruzuku ya serikali za mitaa kwa maana LGDG iendelee kutolewa ili iweze kuzisaidia halmashauri katika utoaji wa huduma na kujenga uwezo. Pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba chombo hiki cha TOA kijengewe uwezo na kuendelea kuaminiwa na kutumainiwa kwa ajili ya kubadilishana mawazo na uzoefu katika utekelezaji wa dhana nzima ya ugatuaji wa madaraka kwa ajili ya kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba nimalize Nimalizie hotuba yangu kwa kusema kwamba sisi TOA, kwa maana ya makatibu tawala wa mikoa, wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa, tupo pamoja na tunafurahia utendaji kazi wa serikali ya awamu ya sita, na tunakuthibitishia kuwa kazi zote zilizopo katika mamlaka zetu tutaendelea kuzitekeleza kwa ufanisi na kwa weledi mkubwa. Kipekee kabisa tunakuomba utufikishie salamu zetu za dhati kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba hatutamwangusha yeye na serikali yake katika mipango yake ya sasa na ya baadaye kwa taifa letu. Aidha, tunakushukuru sana wewe na timu yako yote kwa kazi kubwa mnaifanya katika kuhakikisha majukumu yote ya serikali yanatekelezwa kikamilifu. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kusema hayo, kwa mara nyingine tena naomba kumshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutuletea maendeleo, na tunaahidi kumuunga mkono kwa kila hatua na maono na mipango yake ili kuhakikisha tunatekeleza na kuleta matokeo chanya kwa Watanzania na kwa taifa kwa ujumla.
Pia natambua uwepo
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Felician Mtengerwa akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda amewakaribisha washiriki wa mkutano mkuu wa Taasisi ya Maboresho ya Serikali za Mitaa nchini Tanzania maarufu kama TOA kuja kuwekeza mkoani Arusha kwenye sekta ya vyumba vya kulala wageni na hoteli kutokana na sekta ya malazi kuzidiwa na mahitaji.
Jaliwa kuwa nayo. Pia natambua uwepo wa ratiba ya wajumbe wa mkutano huu kwamba baada ya maonyesho haya wamepanga kwenda kutembelea moja ya hifadhi zetu za utalii ya Tarangire. Kwa kweli sisi tunawashukuru sana kwa kuwa sehemu ya kuchagiza shughuli za utalii katika mkoa wetu wa Arusha na taifa letu kwa ujumla. Na wenzetu wanasema ukarimu unaanzia nyumbani, na sisi tukipenda vya kwetu hata wageni watapenda vya kwetu. Lakini mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nichukue fursa hii kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi ni mkoa wa pekee ambao tumejaliwa sana. Kwanza tunapata miradi mingi ya maendeleo, lakini katika shughuli za utalii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kufikia mwezi wa 8 vyumba vyote vya hoteli na apartment vitakuwa vimejaa. Kwa hiyo niombe na nyinyi washiriki, Arusha bado tunahitaji vyumba accommodation. Tunaomba mje muwekeze, na siku zote tunajitahidi kuboresha mazingira ya uwekezaji ili basi wawekezaji wanaotaka kuja kuwekeza wasipate changamoto yoyote ya uwekezaji. Lakini jiji letu linakuwa sana kwa utalii. Niwaombe sana mje mshiriki, mjionee vivutio ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa navyo katika mkoa wetu wa Arusha. Sisi tutaendelea kumwombea rais wetu, tutaendelea kukuombea wewe Waziri Mkuu, Makamu wa Rais na Naibu Waziri Mkuu kwa kazi kubwa mnazozifanya za kuletea taifa letu maendeleo. Baada ya kusema hayo machache, nawakaribisha sana katika mkoa wetu wa Arusha na asanteni sana.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.